Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacob Mutash, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza, lakini pia mimi ni mshauri wa kamati ya amani ya mkoa, ni mshauri pia wa Umoja wa Makanisa ya Kikristo mkoa. Kwa hiyo ni kiongozi kwa namna hiyo. Mimi kama mimi niseme, maana sijatumwa na mtu nimwakilishe hapa. Nimepokea vizuri kibali au ondoleo la zuio la mikutano ya hadhara alilolitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamuita mama yetu. Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu ni mdau wa amani, ni mdau wa amani. Zuio la mikutano ya hadhara ilishaonekana dalili ya kuleta uvunjifu wa amani kusema kweli. Na sisi katika kamati ya amani kazi yetu kubwa ni kushughulika na viashiria vya uvunjifu wa amani. Sisi kama wadau kabisa wa amani, nikisema wadau ninamaanisha kabisa. Kwanza ni wadau wa amani, lakini pia sisi ni wabia wa serikali. Dini yoyote kabisa, tuna mkataba kabisa, tuna umoja na sisi ni wanachama niseme wa serikali, kwa sababu tuna kazi kubwa Mungu ametupa. Kabla ya mambo yote, dua, sala, maombezi tuyafanye kwa ajili ya watu wote, lakini zaidi kwa watu wenye mamlaka na viongozi na watawala, tuishi kwa amani na utulivu. Ndio maana ya ubia naosema mimi. Kwa hiyo kiongozi wa dini hawezi kukwepa kuwa partner wa serikali au kuisema vibaya serikali, hayupo. Huyu atakuwa ni mtu mwingine. Lakini mimi nimepokea kwa moyo wa kuchangamka na moyo wa kuzidi kufurahi kwa ajili ya mama au Mheshimiwa Rais, kwamba na yeye nadhani ameliona hilo kwamba kuendelea kuwa na zuio hilo baadaye ingetugharimu sana, ingetugharimu sana, ingetokea mambo makubwa ya hovyo hovyo ambayo yangechafua hata nchi, hata sifa zetu Tanzania kama kisiwa cha amani, nchi ya makimbilio. Kwa hiyo hilo moja kwa moja imeleta utulivu mkubwa sana, hata kama watu hawezi kuona kwa haraka, lakini sio vyama vya upinzani vimefurahi tu, lakini nadhani vyama vyote vya siasa vimefurahi. Kinachotakiwa hapo ni kule kupokea kwanza hiyo heshima aliyotupa Mheshimiwa Rais au aliyowapa viongozi wa siasa, waipokee kwa moyo wa shukurani. Asitokee mtu wa kuchallenge kuleta vita visababu vya hapa na pale, kuibua vitu vingine, kwa sababu kama angenyamaza nani angefanya kitu chochote? Lakini kama ametamka vile, watu waipokee kwanza hiyo heshima, alafu akishaipokea wamuenzi, na kumwenzi kwenyewe ni kuendeleza amani yetu. Kama ni siasa, basi mikutano ifanyike basi kwa utulivu, kwa amani, na iko wazi kabisa tangazo lenyewe. Watu watakuwa kwenye majimbo yao wenyewe na viongozi wa kitaifa wamekutana na wananchi. Uzuri wa nchi yetu, vyama vyote vinajua, japo vingine vinakengeuka, vinajua kabisa kwamba wanatakiwa kubishana kwa sera zao, sio kwa namna nyingine yoyote. Sera zao, mtu unabisha, una hoja. Hii ndio unathibitisha huyu mtu ni msomi. Kama huna hoja unabisha nini? Au unapinga nini? Lakini mimi ninachojua, watapinga, watabishana. Unajua hakuna sera ya chama chochote inaweza ikakidhi mahitaji ya chama kingine. Sasa hiyo tofauti na hiyo gap ndio inaleta mtu kulalamika, mtu kutokutosheka. Lakini mbona sababu zipo, unaweza ukanungunika, unaweza ukaonyesha kutokuridhika kwako, lakini kwa utulivu, kwa amani, kwa kutunza ile uzalendo wetu na utanzania wetu. Maana sisi hatuna historia ya kupigana, hatuna historia ya kubishana, kupambana, kutukanana. Hiyo sio jadi yetu Mtanzania. Kwa hiyo Watanzania mara zote tunasema wabishane, hatuwezi kuzuia wasibishane. Wapingane, hatuwezi kuzuia wasipingane, lakini kwa hoja. Wapingane lakini wasipigane. Hilo neno walichukue vizuri. Wapingane as much as possible, lakini wasipigane. Hatuna historia ya kupigana. Ni amani, ni ndugu.
Hata tuchukue mfano tu wa vyama vyetu vya mpira au timu zetu zinapokuwa ziko kwenye mapambano makali, wanasema hivyo wanasema hivi, lakini ukienda jioni unakuta wanakunywa kahawa pamoja, wanakumbuka wao ni ndugu, lakini wanaachana kwenye sera tu na kwenye makubaliano. Hilo nataka niliseme namna hiyo kwamba vyama vya siasa, kwanza nimesahau pointi ya msingi sana, havikuanza leo. Vyama vingi, wala nisivite vyama upinzani, naite vyama vingi havikuanza leo, vimekuwepo tangu zamani, tangu uhuru wetu. Kumbuka Mwalimu Nyerere alikuwa anapambana na Mtemvu, watu wakumbuke hapo. Lakini hatusomi mahali popote Mtemvu na Mwalimu Nyerere walitukanana au walipigana, lakini alipomshinda kwenye kura Mtemvu akanyamaza au akampongeza kusubiri awamu nyingine ya uchaguzi. Basi kwa hiyo ili watu wapende chama chako lazima ukipambe as much as possible bila kugusia chama kingine. Hapo utakuwa umepata maksi zote. Lakini unapokashifu chama ili upendwe upande huu, hicho ni kitu kingine. Tena kwenye mabano kinaitwa uchochezi. Sasa ukishaingia kwenye uchochezi, vyombo vya ulinzi umeshavikaribisha, wala hutavialika, vitakuwa vimesogea. Umeanza uchochezi, na uchochezi ni kiashiria cha uvunjifu wa amani. Sababu uchochezi mara nyingi umebeba uongo, umebeba mtu anakazana ili akubalike, ili aungwe mkono, lakini anaona pointi haipo, analazimisha. Ni kipimo cha usomi wa mtu pia na ustaarabu wa mtu. Lakini kama watafanya mikutano kwa heshima, kwa kusikiliza serikali inasemaje, na wasije wakasahau, vyama visisahau kwamba ipo serikali madarakani. Kwa hiyo kama serikali ipo madarakani, ina vyombo vyote. Kwa sisi viongozi wa dini tunasema tunapoagiza watu kuitii mamlaka, tunawakumbusha mamlaka wamechukua upanga wanao, lakini hawautumii. Lakini Biblia inasema hawauchukui bure, ikibidi wanautumia. Kwa mfano unapoanza vurugu, kutukana, kupigana, huwezi ukaalika polisi kwamba waje na maji ya kumwagia watu, maji ya kuwashawasha. Huwezi ukawaambia polisi pigeni sasa risasi za mabomu ya machozi. Vinakuja vyenyewe automatic kwa sababu ya hali iliyojitokeza na labda imesababishwa na mtu. Sasa niwaambie kabisa, wasijisahau kwamba serikali iko usingizini au haipo. Vyombo vya ulinzi vimechukua mafunzo, tena wengine kitengo kabisa cha kutuliza ghasia. Sasa kama ghasia ikitokea, wamefika maji ya kuwasha, na sasa nasikia siku hizi yameboreshwa, yamewasha. Sasa ukijikuna tu unaondoka na ngozi. Sasa watu wajiepushe na mambo kama hayo. Wamefika na mbwa. Sasa mbwa utamuelekeza usiume huyu, uma huyu. Haya, sasa ikibidi labda hao wanaofanya fujo wamewapiga polisi au wanatishia kuwaua, utamzuia kupiga risasi ya moto? Sasa utakuta wana maelekezo yao kabisa, pia watumie nguvu za kadiri kulingana na mazingira, lakini kama inatishia maisha yao lazima wajihami. Sasa tusifike huko, na Tanzania hatuna historia ya kujihami. Sisi tuna historia ya kuelewa na kueleweka, na maagizo yakitoka kwa RPC watu wote wasikilize kwa makini, wayapokee, watekeleze. Ukiamua kupingana nayo, ina maana umeamua, umemuita na umuiti kuja kuongea siasa tena. Siasa umeacha ofisini, wanakuja kazini. Sasa tusifike huko, Watanzania tuna historia hiyo, na mimi nawashukuru sana kwamba viongozi wa vyama vyote, wala nisivite vyama vya upinzani, niona wamelipokea vizuri. Mikutano itafanywa kwa heshima, waeleze ile sera zao. Wazungu wanasema no research no right to speak. Na Mswahili wa kawaida anasema ukosapo jambo jema heri kujinyamazia. Lakini kama unayo mema umeyaleta kwa wananchi kupamba chama chako, ikiwezekana waliokuelewa watafata, hawajakuelewa huwezi kulazimisha mtu kujiunga na chama chako. Unaona? Kwa hiyo hii ni wito kwa vyama vyote kabisa, wafate sheria na taratibu za nchi. Hakuna nchi yoyote inayojiongoza yenyewe bila taratibu, kanuni na sheria. Sasa kama RPC amesema usifanye mkutano mpaka upate kibali, pata kibali. Lete maombi yako kwenye saa 48, unapeleka kwenye saa 24, anakuambia huwezi. Na huwezi kweli. Naona? Sio iwe isiwe tutafanya. Sasa hapo hicho ni kitu kingine. Na mimi hayo yamefanyika miaka ya nyuma, naomba yasirudiwe tena.
Vyama mnielewe, yasirudiwe tena. Hayo yalifanywa upya zamani huko, labda ilikuwa ni mambo labda wasomi walikuwa wachache. Sasa hivi wanasiasa wengi ni wasomi. Unajua wasomi ni wastaarabu. Kama ninavyoongea hapa sijatukana mtu, ni msomi, najielewa.